E bwana, mtandaoni huko kuna dhidi kunoga. Hivi Harmonize kwa sasa hivi mahusiano yake na nani? Moja limekuwa kati ya maswali ambayo yanaulizwa sana na yanafuatiliwa sana na mashabiki wa burudani Tanzania, actually pia na mashabiki wa kwake Harmonize. Siku chache zilizopita Harmonize alimposti Malaika kwenye peji yake ya Instagram, posti ambayo ilipata impression ya kutosha sana, ambapo zaidi ya watu 77,000 na zaidi comment zaidi ya 5,000 na watu 1,000 waliweza kushare chapisho lake hilo. Harmonize aliandika "Bombo Kla, how do you call angel in your language?" Yani unamuitaje malaika kwa lugha yako? Hivyo ndivyo ambavyo alisindikiza video fupi ambayo inamuonyesha Malaika akiwa anacheza cheza hivi. Baadaye akaweka kwenye Insta story yake kwamba hata kama kuna surgery, mimi napenda yote, yani liwe la surgery lisiwe halina surgery. Kama unavyojua Harmonize ni mzee wa wanawake ambao wenye maumbile makubwa makalio hivi na wenye shepu, ndo mambo ya Harmonize hayo, na imekuwa ametudhihirishia hilo kwa kuzungumza hadharani kwamba huwezi kumtenga Harmonize na mizigo. Sasa baada ya kuposti hiko, watu wakajumlisha sasa zile kauli za kwamba Malaika ambaye alikuwa mke wa Ricardo Momo amefanya surgery ili aweze kuongeza umbo lake hilo. Lakini sasa kauli hii unakuja kuileta kwa Harmonize. Kwa nini aandike kwamba hata kama likiwa limefanyiwa surgery ama likiwa lile la asili, ili mradi kuna mzigo, yeye ajali lolote lile? Hapo ndipo ambapo utaweza kuunganisha hiyo video ambayo ameiposti Harmonize pamoja na Insta story yake ambayo aliandika caption hiyo. Majibu na maswali yanabaki kwa mashabiki wake ambao wanamfuatilia kila siku na kusema kwamba Harmonize inakuwaje umekwenda kwa Malaika. Lakini unakumbuka kwamba Harmonize kufanya hivi si kwa mara ya kwanza kwa wanawake ambao wametoka kwenye ndoa zao. Alifanya hivyo kwa bidada ambaye alikuwa na Haji Manara, akaonekana yuko Konde Gang, yule mrembo akiwa kwenye kiwanja kile cha basket anacheza na vitu kama hivyo. Safari sasa ni kwa Malaika ambaye ametoka kwa Ricardo, na Ricardo karibuni tu ametoka kufunga ndoa yake. Kwa hiyo sio kesi tunasema kwamba jimbo linaweza likawa liko wazi kwa uhusiano ambao uko public, lakini kiukweli kabisa kuna nini hapa? Harmonize anajaribu kutuonyesha jinsi ambavyo hisia zake zinaenda sasa hivi katika mahusiano ambayo ya wasichana mbalimbali, na hii inatuonyesha dhahiri kwamba kwa sasa hivi Harmonize yuko single, na kama kuna mahusiano yuko nayo basi hajaweza kuya publish hadharani na sisi tuweze kujua. Sasa hivi bwana Harmonize baada ya kuwa na Posh Queen ambapo tuliona dalili za ndoa hivi kwa mbali, sasa hivi yuko na nani? Ingawa sasa Mwijaku kupitia kwenye page yake ya Instagram ameposti picha watu wakiwa wanasherehekea birthday. Kwenye hiyo picha yuko Harmonize pamoja na Kajala, alafu Mwijaku akaandika kwamba Mwijaku alichokiandika kwenye ile video ya chini, Mwijaku akaja pale akasema kwamba mpira umerejea kwa kipa, kwa maana kwamba amerejea kwa Harmonize, ambapo naye pia yupo kwenye video kama hapo ambapo unashuhudia. Lakini baadaye Harmonize kupitia kwenye Insta story yake akaandika kwamba msimsikilize Mwijaku kusema kwamba mpira umerejea kwa kipa. Kuna kipi hapa ambacho kinaendelea? Of course endelea kufuatilia Matukio Online TV, sisi tutakusogezea kile ambacho kipo kwa ukaribu zaidi ili uweze kufahamu haya kupitia mastaa wako.